Nikuonee huruma mwanamke mwenzangu. Yaani umeenda ukajibebesha mimba ya zako huko, mwanaume kakukataa, leo unakuja nyumbani kwetu kama nani? Mke mdogo wa babangu au kitu gani? Manake siwaelewi ili picha mnalotaka kucheza, mimi nimelikataa. Utarudi nyumbani kwa babako na mamako. Maisha kwetu sisi tunajua wenyewe. Tia maji, tia maji tuweze kupata chakula. Sasa ule mzee kama kakudanganya hapa utalala. Hapa hakulaliki. Yaani nakwambia mkitaka kunijua mimi kichaa leo. Hapa ulali. Binti unaenda kwenu. Si ulisema umepata bwana wewe? Bonge la bwana, yuko wapi sasa hivi? Mbona kakuacha mwenyewe na nywele zako hizo? Kama umepigwa na kivuli. Manake mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, lakini wewe umechanganyikiwa zaidi. Mbona mimi sijawahi kukuchukia Kasheshe? Ingekuwa ni wewe umepata matatizo kama niliyoyapata mimi, nadhani hata mimi ningeweza kukusaidia kama ningekuwa na nafasi. Tafadhali nisaidie, mbona baba yako hakuweza kuyasema haya yote? Nisamehe kama nilisema kitu ambacho hukupendezwa nacho, lakini tafadhali, sina mahali pa kwenda, na mama yangu ninavyomjua hawezi kunikubali. Nitaenda wapi Kasheshe? Mimi ni mwanamke mwenzako jamani, tafadhali naomba nistiri, alafu kesho nitatafuta mahali pengine pa kuweza kwenda. Hey, jamani Aroro. Ah, Madina mwenyewe unaniomba mimi msamaha? Ngoma umeicheza mwenyewe, umeipiga mwenyewe mpaka ngoma wanangoma wameanza kuambasuka. Sasa sharti uingie dimbani ucheze. Hapa ndugu yangu, ngoja nikwambie, hulali hapa. Yaani hulali hapa, mamako ninavyomjua na kichwa chake kilivyokuwa kibaya kile, ule mwanamke. Unataka aje hapa aanze kumwambia babangu, "Oh, wewe ndio mwenye ujauzito, ndio maana ukampokea, sijui nini." Hapa ukai. Yule mzee unayemuona pale, kichwa chake hakiko vizuri. Anameza dawa zake za ukichaa kama hajakwambia. Sikujua kama mwanamke mwenzangu anaweza kunifukuza kiasi hiki. Kiukweli babako alikuwa ameshakubali, na sikujua kama babako kuna wakati ambao anachanganyikiwaga na meza dawa, wala nisingekuja hapa. Nisamehe sana, lakini pia kama kuna maneno ambayo niliyaongea, naomba uyafute. Najua kilichokuuzi ni mimi kukuambia kwamba mimi nakwenda kuolewa na wasichana wengine hapa kijijini hawajawahi kupata mume. Nisamehe sana. Nilidhani baba wa huyu mtoto atakubali kuweza kunilea, lakini ndio imekuwa changamoto. Acha kujitilisha huruma wakati samaki umemvua mwenyewe. Hebu toka bwana, toka nyumbani kwetu sisi. Kwanza tunataka tupike ugali leo, ugali na mboga za majani. Tunataka tupike ugali tule. We nenda, fanya kwenda, kawai mapupu yasije akawa ameisha.
Yaani Kasheshe, umenifurahisha namna ulivyomfukuza. Unajua, yaani mimi alivyoning'ang'ania huko, nikasema wacha niende naye. Lakini nikifika pale nyumbani nakutana na askari wangu, na kweli nimekutana na jemedari wangu, umesimama kindakindaki. Nilikuwa nafikiria jinsi ambavyo ugali ulivyokuwa mdogo, tunawezaje kula watu watatu na hawa tayari wako wawili, maanake ni watu wanne wanakula. Lakini mwanangu, yaani umeweza kulisimamia hili swala, sema umeharibu sehemu moja, mimi nina ukichaa tena.
Ukichaa kweli baba unao eh? Ukichaa unao. Yaani wewe umeenda kumuokota huko uliko muokota, umemleta huko, alafu unanitumia vimeseji nimfukuze. We baba vipi bwana? Wewe unajua kabisa yule mama yake yule, kwanza akisikia hata mlikuwa mnaongozana naye, ndo ataanza kumleta hapa nyumbani akijua kwamba wewe ndo baba mwenye mtoto. Tutamleaje huyu? Baba unataka kuleta shida hapa? Hebu achana na haya mambo haya ya ajabu ajabu unayoyafanya we mzee. Kutaka kuonekana mwenye huruma, kumbe huruma yenyewe hata hauna. Sasa si hapa umekuja kumfanya kama danganya toto hapa.
Aje nibebeshe mimi? Mimi hata nina hizo nguvu za kuweza kumpatia huyo mwanamke ujauzito. Nimezitoa wapi? Na mimi nitatoana wapi na huyu? Ah, mimi nimeonyesha tu kama vile ni mtu ambaye ninajali, lakini hamna kitu chochote ninachokijali. Alafu kuna kitu kimoja nimekiona kuhusiana na huyu binti. Kama kweli huo ujauzito ungekuwepo na ule kijana, mimi nadhani ule kijana angekaa kang'ang'ania, lakini huyu binti anaonekana na mashaka, anaonekana alikamata watu kikundi. Ndio maana hata yupo anatangatanga tu. Wewe ni wakuja kuniomba mimi aweze kuja kukaa hapa nyumbani wakati anajua mimi na mama yake ni maadui paka na panya.
Ila mzee Sokomoko, babangu, mimi nimekushindwa. Nimekushindwa babangu wewe. Yaani babangu wewe unaweza ukampa matumaini mgonjwa akafikiri kwamba afi, kumbe wewe ndo unaenda kummalizia mgonjwa. Eh? Babangu, mwambie mtu ukweli. Unashindwa nini kumwambia mtu ukweli? Bwana, mimi siwezi kukusaidia chochote. Ana mama yake pale. Arudi kwa mama yake akamwangukie. Hata kama kabeba mimba ya nani ya nani ya nani, lakini kwa mzazi wake ndio anaweza kumsaidia. We mtu wa kanda unawezaje kumsaidia yule? Haya, sasa hivi kapata matatizo hapa, unampeleka wapi? Na ugali kweli leo nimeupika kidogo, nimefinyanga babangu. Usiposhiba utajazia na maji.
Sijui ni nini kinachoendelea huko kwa Mia. Alikuwa ameshaniambia kwamba niweze kujiandaa, na tayari nimeshajiandaa kuweza kunitumia hiyo nauli niweze kwenda huko mjini, lakini ameniambia mama, subiri kwanza, nitakwambia tarehe mpya ya kuweza kuja. Hivi unafikiri kwamba Mage dada yako atakuwepo yuko salama kweli huko mjini? Nisije nikawa naenda huko nikamkuta tena na matatizo zaidi. Jamani, nyinyi watoto mnataka kunipeleka kaburini kabla ya siku. Sasa kwa nini tena amebadilisha? Yaani mama, jamani, unavyohangaika na uko mjini. Mama, huwezi kujua mtu huko mjini anafanya kitu gani. Labda anataka kujipanga, labda kitanda kimeanguka, sasa anataka kukitengeneza tena akiweke vizuri ili kwa ajili ya wageni. Lakini mama, mi nataka kuambia kitu kimoja. Unapoenda kuo mjini, hebu angalia angalia mjini mazingira yaliyopo mama. Mimi naweza kuja huko mjini nikafanya chochote kitu, kwa sababu mama, huko kijijini mimi kumesha ni shida. Ni kweli naenda huko niko lipiwa ada, lakini nakwambia tena, na huyo Mira mwenyewe anavyonisimamia, hata mzazi wangu usingeweza kunisimamia namna hiyo. Lazima aweze kukusimamia. Mage, unakumbuka ulivyokuja na kutuambia kwamba unataka kusoma? Mimi nikakataa kwamba wewe hauko tayari kuweza kusoma, ukang'ang'aniza we. Mira akaweza kuongea na huyo mfadhili wake, akaweza kukulipia ada. Sasa kwa nini asikusimamie? Anachotaka mdogo wako ni wewe uweze kuwa na kitu cha kuweza kufanya, na ikiwa ukiweza kumaliza hiyo shule vizuri, unaweza kupata kazi hata huko mjini unakotaka kwenda, lakini huwezi kukimbilia mjini eti hujamaliza kile ambacho ulichokianzisha huko kijijini. Ni mama, mimi nimesema nataka kwenda mjini sasa. Si nimekwambia ukaangalia mazingira mamangu. Shule yenyewe miezi 6 tu. Miezi 6 tunakuwa tumemaliza. Nataka nikitoka hapa soko langu liwe kubwa mama, nikafungue mahali hata niweze kukaa, niweze kuona pesa. Huku kijijini wakopaji wengi, nitakuja kumpiga mtu msumari wa utosi, alafu kichwa kikaanze kukataa network. Mama yangu, wewe nenda mjini. Mimi ninachokuombea ni wewe huyo Mia akuite huko mjini ukapate kuangalia kuna mambo gani huko mjini. Maanake mjini nasikia kweli wafanyabiashara wanatajirika mama, na mimi natamani siku moja nije kuwa mfanyabiashara mkubwa huko mjini.
Nadhani tayari umeshachukua vitu vyako. Mimi na wewe hatuna kitu chochote cha kuweza kuongea. Sasa sijui umeniita hapa kwa sababu gani?
Nimekuja kukuomba msamaha Bina kwa kile kilichotokea. Nadhani nilichokifanya ni utoto. Lakini pia nimekuja kukuomba msamaha kwa kuweza kuharibu urafiki wetu. Nilitegemea kwamba siku moja tungeweza kuwa marafiki wakubwa na hatimaye ikapelekea hata tukaweza kuwa karibu zaidi na hata wapenzi, kwa sababu mimi na wewe sote ni vijana. Wewe huna mtu na mimi sina mtu, lakini imeonekana sivyo ilivyo. Bina, naomba unisamehe sana kwa kuweza kuharibu kampuni.
Mimi tayari nilishakusamehe. Japo jambo lilolifanya ni jambo la kitoto sana. Umepoteza kazi yako, umepoteza mafao yako nusu, na pia ile gari kama kampuni tunaichukua kwa sababu tumevunja mkataba na wewe, na wewe ndio uliyesababisha tuweze kuvunja mkataba. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo tumekupatia kama kampuni, vyote tunavirudisha katika mikono yetu. Nadhani umeona Melinda amekuwa ni mfanyakazi ambaye amechukua nafasi ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo inabidi achukue vitu ambavyo ulivyokuwa navyo.
Sikujua kama mnachukua hadi gari, lakini nilifanya kazi na mkiangalia nimesharudisha pesa nyingi sana katika hii kampuni, licha ya kuweza kufanya hayo makosa niliyoyafanya. Sasa mnawezaje kuninyang'anya gari?
Pole sana Ana, gari sio ya kwako. Hukununua na pesa yako. Hiyo gari ni gari ya kampuni. Unatakaje kubaki na gari ya kampuni? Eh? Hizo ni kwa wafanyakazi wanaofanya kazi, na wewe sio mfanyakazi wetu tena. Tafadhali, nadhani umenielewa. Ni either ulilete mwenyewe ama nitume dereva aje achukue, kwa sababu huna kadi ya gari na chochote utakachojaribu kukifanya kitaweza kukuletea matatizo zaidi. Kwa hiyo unaweza kwenda.
Sasa nimeelewa kwa nini Melinda amepatiwa nafasi yangu. Ni kweli nimefukuzwa kazi. Nashukuru kwa nafasi mlionipatia. Lakini Bina, ni kitu gani ambacho hukukiona kwangu? Sio mwanamke wa kupendeza? Sikuvutii? Sina umbo zuri? Sina sura nzuri? Siwezi kuwa mke kwako mpaka ukaenda kumchagua Melinda awe mpenzi wako?
Melinda awe mpenzi wangu? Wewe una akili timamu kweli? Hebu ondoka bwana.
Daktari atakuwa anasema ukweli. Inabidi nichukue hizo pesa nikaweze kutengeneza maisha yangu. Kwa kaka kuona sina chochote cha kwangu, na siwezi kujua mipango ya kaka kuona, wala hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba mimi nakaa na kaka kuona.
Nyakati zote alikuwa ananifungia ndani. Ni nani ambaye angeweza kuniona? Na hivyo anavyovifanya kaka kuona, wasije wakanikamata mimi wakajua ni mshirika wake. Ni bora kuondoka na kwenda kuanza maisha mapya. Nitakuwa nimeisaidia na familia yangu. Angalau nitakuwa nimefanya kitu ambacho sikuwahi kukifanya kwa miaka mingi, kumpa mamangu heshima ya kuwa na sehemu yake ya kuweza kupumzika. Nadhani uliniambia kwamba unataka kunipangia nyumba na niwe kimada wako. Niko tayari kwa hiyo nyumba. Unaweza kunielekeza ni wapi ambapo umenipatia hiyo nyumba? Kwa sababu hicho ndo kitu ninachokihitaji kwa sasa. Sihitaji kuzunguka huku na kule. Nadhani umeshaisikia benki kwamba Jumamosi wanakuja kupiga mnada ile nyumba. Na kwa kuwa sina mahali pa kukaa, sina njia nyingine. Ila nitakuomba uweze kunipatia pesa ya matumizi ya kuweza kununua vitu vya kula, kwa sababu sina kazi kwa sasa.
Wewe mwanamke kweli ni mjinga sana. Hiyo nafasi nilishaifunga baada ya wewe kuanza kujidai kwamba hunitaki sijui nini, unafikiria mara mbili. Wakati sote tunajua ulimsaliti Kisesa na kwenda kuwa na mwanaume mwingine. Wewe ni kama changudoa tu, kama machangudoa wengine. Unataka kuniambia kitu gani wewe mwanamke? Kwamba umekuja kwangu utatulia? Unawezaje kutulia kwangu wakati ulishindwa kuweza kumthamini mwanaume ambaye alikupatia sehemu ya kuweza kukaa? Mimi nadhani ingekuwa vizuri kurudi nyumbani kwenu kwa sababu huna chochote ambacho utakachokipata hapa.
Baada ya kukuhudumia na kukupatia kile ulichokihitaji, leo unanitukana namna hiyo? Nilidhani uko tayari kweli unanipenda, lakini kumbe lengo lako lilikuwa ni wewe kuweza kunitumia na kisha kuondoka. Utu wako uko wapi Masumbuko? Mbona unaniahidi vitu ambavyo huwezi kuvitekeleza? Kwa nini unanifanya umeniacha njia panda? Yaani unaniona mimi kama vile ni mtu mjinga? Nimekukosea nini Masumbuko mimi?
Tafuta kazi ya kufanya, wacha kutegemea wanaume. Wacha nikwambie mwanamke, mwanamke asiyekuwa na akili, asiyejua kutumia akili yake katika kutafuta pesa yake binafsi, sehemu zake za siri zitapata shida sana. Unanisikia vizuri? Hakuna nyumba yoyote, yaani niache kupangishia dogo dogo watoto wazuri wakali, nije nipangishie bibi ambaye umeshazeka. Umekaa na mwanaume, mmevurutana mmevurutana mpaka umeua. Unataka uniue na mimi?
Mama, nakwambia huko mtaani wanamsema dada vibaya. Hivi unajua huko kila mtu anampiga danadana. Sijui sasa hivi atakuwa ameelekea wapi. Mi nadhani tu mama umsamehe. Kubeba mimba sio kitu kibaya. Lakini sasa mama, huko unakomfukuza, alafu akaja akapata matatizo, nini ambacho kitatokea mama? Bora tu aendelee kukaa hapa nyumbani. Chakula sisi hatutoshindwa kuweza kupambana, akaweza kula na ako kamtoto kake kanako kuja.
Kashata, huyo dadako anakufundisha kitu gani? Nilitegemea yeye awe mkubwa aweze kukuongoza. Nilitegemea awe mkubwa awe na akili timamu. Anaenda kubeba mimba tena ya mwanaume ambaye anajua kabisa hawezi kumtunza, alafu anakuja nyumbani kwangu anakuja kunidanganya. Mimi nimempeleka huko kwa huyo mwanaume ili aweze kulea huyo mtoto yeye na huyo mwanaume. Sasa hivi amepata matatizo, nianze kula tena kamtaji kangu aka kamtaji kenyewe unajua kabisa nimepewa huko na mama yake Mia.
Au labda mama, tungeweza kuongea naye tukamwambia kwamba huyo baba akaweza kuwa anamtunza kidogo kidogo, akawa analeta pesa, kwa sababu mama, mimi najua kabisa wawezi kukaa naye. Kale kamama kalivyokuwa kajeuri mama, mtaani kote huku wanakasema kale kamama na kana madeni kule. Dada nakwambia tena atanyorodoka, atakuwa kama vile kichwa chake kitakaa hapo nje kama chura, macho yatatoka nje. Ukiwa na njaa macho yanatoka nje mama.
Sio hapa nyumbani kwangu Kashata. Wao wameamua kuwa na familia, wakaamua kwamba wanataka mtoto, waende wakatafute sehemu wakae, wafanye kazi kwa bidii. Huyo mama hata anaweza akampiga, wala hata sijali, kwa sababu alijua ni familia gani dada yako anakwenda. Na huyo mwanaume alikuwa ni mwanaume wa rafiki yake, aliona yale yaliyomtokea rafiki yake. Lakini dada yako kwa sababu ni sikio la kufa, aliamua kwenda akayaone mwenyewe. Sasa wacha avune alichokipanda. Baba Marco, mimi nimekuja kukuambia mume wangu, kijana wako ameondoka hapa na hasira. Sijawahi kuona hasira ambazo amekuwa nazo Marco, na kwa kweli amesisitiza yule mwanamke ujauzito aliobeba sio wa kwake. Tena akaniambia kabisa Mama, unakumbuka kipindi ambacho yule msichana mwingine Mia alipokuja hapa ni mjamzito? Mimi nilikubaliana naye, lakini ujiulize kwa nini huyu mimi nakataa. Ameniharibia kila mahali mama, nilikuwa napata senti 2, senti 3, sasa hivi sina mahali pa kupata.
Iwapo huyo mwanamke akuwa mwanamke wake, na kama hakutaka mahusiano yote na huyo mwanamke, alienda kulala naye wakati gani? Huyo mwanamke anaweza kuwa kichaa kweli, akaja akasema mimba ni ya Marco, kumbe sio ya kwake. Haya, tuseme huyo mwanamke amechanganyikiwa. Marco kama alikuwa hataki mahusiano na huyo mwanamke, kwa nini alienda kulala naye? Mama Marco, wakati mwingine wewe huyu kijana, badala ya kumwambia ukweli na kuweza kumwonyesha mapungufu aliyokuwa nayo, wewe unapita huku unatokea huku.
Sio kwamba nashindwa kumwambia Baba Marco, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimejitoa kimasomaso na kumweleza vile ambavyo vitu ambavyo anavyotakiwa kufahamu, lakini mtoto ameshasema kwamba huyo mwanamke sio mwanamke wake. Baba Marco, mtoto amesisitiza, ameenda mbali kabisa na kusisitiza kwamba huyo mwanamke alikutana naye mara moja. Baba Marco, sasa unataka nimfanye nini mtoto? Nimuue mtoto eh? Huyo kijana ni kijana wetu sote, sio kijana wangu pekee.
Mimi nadhani hebu tumwachie mwenyewe, yeye ndo atajua namna gani ya kuweza kutatua haya matatizo. Sio kazi yetu sisi kuja kutatua matatizo ya kijana mtu mzima. Kesho na kesho kutwa yule anatakiwa awe na familia, aweze kuihudumia familia yake na aweze kuwa na kauli katika familia yake. Tunamlea kama mtoto mdogo, tunampeleka vile ambavyo kama mjinga yani. Hapana, haifai kuwa hivyo. Yule ni kijana amejiingiza katika matatizo, atajua namna gani ya kuweza kujitoa katika hayo matatizo.
Mwenyekiti, uliniahidi kwamba ili jambo likishindikanika utanikubali tu na tuweze kukaa sote. Wewe unajua kabisa nililala na Marco katika nyakati ambazo tayari nilikuwa nimeshalala na wewe na tayari tulishagundua kwamba mimi ni mjamzito. Tafadhali mwenyekiti, sina mahali pengine pa kuweza kuelekea. Nimechoka kuhangaika, na sote tunajua ukweli kwamba mimba ni ya kwangu mimi na wewe.
Mimi sio baba wa huyo mtoto tena. Tafadhali naomba unitoe katika mdomo wako. Mimi na uhakika gani kwamba wewe na Marco mmekutana mara moja tu baada ya mimi na wewe kukutana? Kama kuna wanaume wengine, kuna msururu huko. Tafadhali, hicho kipindi ambacho nilichoongea au maneno ambayo unayosema kwamba mimi nilikuahidi, yawezekana nilikuwepo siko katika akili zangu, yawezekana labda nilichanganyikiwa, lakini kusema ukweli, mimi sio baba wa huyo mtoto wako.
Kwa hiyo mwenyekiti, unaamua kunikataa, unaamua kuikataa damu yako. Tuligundua muda gani kwamba mimi ni mjamzito? Mimi na wewe tumekutana mara ngapi mwenyekiti? Mficha uchi hazai mwenyekiti. Hii mimba niliyokuwa nayo ni ya kwako, na huyu mtoto niliyebeba wewe ndo baba. Mwenyekiti, sote tulijua kitu gani ambacho kingeweza kutokea. Kwa nini ukujilinda? Mwenyekiti, tafadhali, nimechoka sana kuweza kuhangaika, sina mahali pengine pa kwenda.
Kwanza wewe ndiye mkosi namba moja, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa unaponiona sina kazi, sina chochote, niko nahangaika. Hiyo nafasi ya wenyekiti tayari nilishaondolewa na kusimamishwa. Nadhani hata mama yako mwenyewe amechangia mimi kuweza kuweka sahihi yake mimi niweze kuondolewa hapa. Ingekuwa ni vizuri ukampelekea mama yako huo ujauzito, hata kama ni wa kwangu, peleke mama yako, mwambie hiyo ni zawadi yake ya sikukuu kwa ule usaliti aliyoufanya baada ya mimi kumsaidia kuto kulipa kodi.
Unaamua kuweza kuadhibu kiumbe kilichoko tumboni kwangu kwa sababu ya mama yangu? Mwenyekiti, sote tunajua tabia zako. Licha ya mimi kuwa na Marco, lakini hata wewe pia umekuwa na watu wengine wengi tu, tena wanafunzi wengine. Mwenyekiti, nimeficha siri hii, sijawahi kumwambia mtu hata kama mimi na wewe tulikuwa ni wapenzi. Leo unaniambia maneno kama hayo? Mwenyekiti, unamwaga mboga. Meza unayochezea ina vinywaji vikali vya gharama, vitakumbwa.
Nisikilize nikwambie Jezebel, mimi sijawahi kuwa na mtu kama wewe. Unanuka uroto, hufai, mchafu.
Mimi niwe na wewe? Mimi ni rika lako? Kaa mbali na mimi na usiniharibie mipango yangu. Na ukifungua huo mdomo wako kwamba mimba ni ya kwangu, nitakuhamisha katika hiki kijiji. Natumaini hautojiingiza tena katika matatizo makubwa na huyo mwanamke ambaye umezaa naye. Ni vyema ukamuacha akafanya maamuzi peke yake. Kama yuko tayari kuweza kukupatia mtoto, ipo siku ataweza kukupatia mtoto. Sio lazima wewe kuweza kukaa naye karibu. Ndio kwanza umetoka huko gerezani, huna mahali hata pa kukaa. Usije ukajitafutia matatizo mapya. Polisi wamesha kuonya, kaa mbali na huyo mwanamke. Sasa unataka umzonge akupe mtoto wako, akupe mtoto wako. Una uwezo wa kumhudumia kwa sasa? Hata kama sina uwezo wa kumhudumia, lakini huyo mtoto ni lazima aweze kutambua kwamba ana baba. Siwezi kuondoka katika huu mji kabla ya kuweza kumwona huyo binti. Amenizuia kwa muda mrefu sana, lakini alisahau kwamba aliweza kunitajia shule ambayo huyo mtoto anaposoma. Niko tayari kwenda huko shuleni niweze kuonana na huyo binti na kuweza kuongea naye. Najua kwa sasa ni binti mkubwa, ataelewa tu, na nitamweleza hali nzima ya maisha yangu. Sina chochote kile. Siku nikipata nitarudi kuja kumtafuta. Unadhani huyo mwanamke siku akija kugundua kwamba umeenda kumwambia huyo binti au huyo binti akamwambia kwamba wewe umeenda pale shuleni na kwenda kumwambia hayo unayotaka kumwambia, kama vile ulivyosababisha kwa mume wake mpaka mume wake akafa, Unafikiri huyo mwanamke ataweza kukusamehe kweli? Kwa hata tayari ana kinyongo na wewe kwa yule bwana kuweza kufariki. Katika kichwa chake ametengeneza picha kwamba wewe ni muuaji. Unafikiri hata ukimwambia kwamba huyo bwana alikuwa na magonjwa ana nini, lakini nani ambaye sababu ya hayo magonjwa kuweza kuvumbuka na kuweza kupanda huko? Si wewe? Bro, mimi tayari nimeshajifunga mabomu. Siko tayari kuweza kumpoteza binti yangu. Ni vyema akaweza kujua na akajua babake ni mtu wa namna gani. Kuhusiana na kifo cha yule bwana, kwa kweli mimi sikuwa sababu yoyote ya yule bwana kuweza kufa. Mimi nilienda kumweleza ukweli tu. Nilikuwa ni kama vile malaika ambaye nilitumwa kwake. Lakini pia siku moja ingekuja kufahamika tu. Labda yawezekana yule binti angeweza kupata tatizo, na yule bwana angekuja kugundua kwamba yule mtoto sio wa kwake.
Pole sana kwa haya yaliyokukuta. Kusema la ukweli, kaka kuona ana roho mbaya sana. Aliwezaje kuua familia yako? Aliwezaje? Hata kama alikuwa anataka aweze kukutumia kwa muda mrefu, lakini haikupaswa familia yako kuweza kufa kwa sababu yako. Pole sana, lakini hatuna la kufanya. Zaidi sana kimebaki tu ni kumwomba Mungu na kushukuru kwamba tuko hai. Kaka kuona angeweza kutumaliza.
Najilaumu sana Mia. Nimekuwa sababu ya familia yangu kuweza kuondoka katika hii dunia. Siwezi kumsamehe kaka kuona. Najua yuko mahututi na ninamwombea aweze kufa kifo cha uchungu kama alichoulia familia yangu. Kiukweli nimesikitika sana poteza baba, mamangu na mdogo wangu. Sina cha kusema kwa sababu mimi pia ni sababu, na hii yote na mimi nilikuja kama wewe nikiwa natafuta maisha, nikaangukia mikononi mwa kaka Kuona. Nilipogundua siri zake na kutaka kuondoka, ndipo alipoiteka familia yangu ili niweze kukaa, lakini hakuwahi kuniambia kama ameiua. Ina maana hata kama nisingeiona ile barua, nisingejua kama wameshafariki. Ningeendelea kuwatafuta.
Una mpango gani kwa sasa? Kwa sababu tayari hili umeshalielewa, na kama kutokea limeshatokea. Najua siwezi kukuondolea maumivu. Nazungumzia hapa juu ya zile pesa. Ulisema kwamba unataka kuchukua zile pesa na ukiwapata wazazi wako muweze kuondoka kabisa hapa nchini. Bado mpango wako ni huo au umebadilisha mawazo baada ya hili kutokea?
Mia, hizo pesa nitazichukua na kuziweka benki, na ndizo nitakazoanzia nazo maisha. Pesa hizo ndizo zilizolipa gharama ya mauti ya wazazi wangu. Nitazichukua na pia nitaiuza ile hospitali. Ndiyo, ilikuwa ni chini ya kaka kuona, lakini na mimi nilisaini, nina uwezo wa kuweza kufanya hivyo. Kisha nitaondoka. Nikiendelea kukaa hapa nchini watanikamata kwa sababu watasema nilikuwa ni mshirika wa kaka kuona. Sitaki kuendelea kukaa hapa mambo yaharibike wakati bado nipo.
Hilo hata mimi nililifikiria. Na je, unaonaje baada ya wewe kuondoka Nikaweza kuwakabidhi polisi ama kuituma ile barua polisi. Mia, unachotakiwa wewe ni kuondoka katika hiyo nyumba na usijali kuhusiana na barua. Tayari nimeshaandaa mpango. Nikishapata visa tu ya kuweza kuondoka, kwa sababu sina kinachoniendelea kuniweka hapa. Nitaituma hiyo barua siku moja kabla ya kuondoka polisi. Najua mpaka nifike huko na wao watakuwa wameipata hiyo barua, hata kama watakuwa wanafanya uchunguzi, lakini hawawezi kunihusisha. Najuta, najuta kaka kuona kuweza kunitumia kuwa sehemu ya watu ambao wamekarimu nafsi za watu, wamewaua watu. Pole sana Grace, lakini uliyafanya hayo bila kujua. Kaka kuona ndo wakulaumiwa hapa, na usijali, nitakuwa nakupatia taarifa kila kinachoendelea. Mimi ninachomwomba Mungu kwa upande wangu ni asiweze kuamka kabisa.